Habari mpenzi mtazamaji wa Praise TV, kama ambavyo unaona bado naendelea kukupa updates mbalimbali kupitia Praise TV, na ninaendelea kukufahamisha kuhusiana na ile events kubwa kabisa ambayo inakwenda kufanyika siku ya tarehe 8 mwezi wa 12 2018 Jumamosi, na imani ya kwamba wewe Mtanzania ambaye umepata nafasi ya kuweza kushuhudia basi utabarikiwa pia. Lakini kwa siku ya leo mimi niko na mama yetu, ama pia naweza nikasema mama yangu kipenzi kabisa, Prophet Trizah. Karibisha sana, naitwa Judy, endelea kufuatilia na kila kitu kiko poa kabisa, endelea kuwa pamoja na sisi. Shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom, shalom my daughter.
Shalom, unajisikiaje kwanza kufika Tanzania?
Tanzania ni nyumbani, kwa hiyo mimi nasikia raha, maanake kwanza nipo nyumbani.
Yes.
Na unajua hii ni land ambayo ya maziwa na asali na amani.
Yes.
Kwa hiyo nimejaa amani tele na namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi hii kuweza kufika hapa Tanzania siku ya leo.
Safi sana. Shauku yetu kubwa kabisa ilikuwa ni tunataka kujua kuhusiana na events ambayo imefanyika kule, na tunatamani pia kujua itakayofanyika hapa nyumbani Tanzania, utofauti wake utakuwaje, lakini pia shamra shamra zikoje?
Namshukuru Mungu kwanza, maanake mimi ni nabii, na kwa hiyo siwezi nikasema huwa nina mazingira fulani ya kwa mfano tulifanya Daughters of Zion Kenya Jumamosi iliyopita.
Yes. Yes.
Itakuwa ni kitu tofauti. Kwa nini? Maanake Mungu anaangalia Watanzania wanahitaji nini.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye kama anaona kile Watanzania wanachokihitaji, anakiweka ndani ya nabii wake, alafu anawafungua, alafu wanaweza kubarikiwa. Kwa mfano pale Nairobi, Mungu alikuwa ameninenea neno, akaniambia kawafungue, wape funguo za maisha yao walipofungika, ili waweze kupokea yale majina yao ambayo nilishawapatia tangia wakiwa kwenye kizazi cha mama zao.
Yes.
Na hapa Tanzania Mungu wakati nafika, karibia nafika nikiwa kwenye ndege, Mungu amenizungumzia, amenipa neno la Watanzania.
Ndio.
Ameniambia wainuke. Hebu wanawake wa Tanzania wainuke, arise, it is your season.
Yes.
Mungu anataka kukubariki kabla 2019. Usisubiri Mungu akubariki 2019. Usiwe ule mtu wa kusema nasubiri 2019 iwe ya kwangu. Anzia sasa hivi ili wakati unafika 2019 unakuwa ni muendelezo wa kupokea.
Safi sana. Lakini pia Watanzania wengi sana pamoja na vijana na wazee na kila mmoja alikuwa anasubiri sana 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 kuhusiana na hii event ambayo itafanyika siku ya kesho. Lakini pia kuhusiana na mwimbaji, unajua ni mwimbaji ambaye mkubwa sana, wengi wanatamanigi kumwalika lakini inakuwa kama inashindikana. Lakini Prophet Trizah umepata nafasi na neema kubwa ya kuweza kumleta Jimmy hapa nchini Tanzania, na yeye tumeongea naye na furaha sana. Labda ungetufahamisha kwa uzuri kabisa ilikuwaje kwaje mpaka ukampata Jimmy?
Kwa mfano, mi ni nabii, kwa hiyo nina neema. Kwa hiyo naweza nikampata mwimbaji yoyote na akaweza kufika Tanzania.
Yeah. Yes.
Na Jimmy ni divine connection, yani tumetokea tu kuwa na maelewano zaidi kupitia huduma.
Yeah.
Yani ukimsikiza kwanza, yeye ananiitaga mama, ananiheshimu kama mamake na nampenda sana juu ya unyenyekevu.
Ndio.
Mimi Jimmy nilimapproach tu kwa unyenyekevu na taratibu na akanijibu, manake hii sio mara ya kwanza anaweza kufika hapa Tanzania, na napenda kuhudumu na yeye sehemu nyingi tofauti, manake kwanza yeye ana tofauti na waimbaji wengi. Yeye sio mwimbaji, yeye ni muhudumu. Unajua, na kesho nawaomba vijana na waimbaji wengine, hebu njooni mshikane na muone ile neema ambayo iko juu ya Jimmy, ya mtumishi Jimmy. Mimi namuitaga Minister Jimmy. Yaani yeye akianza kama pale Mighty Man of War, Lion of Judah, yaani watu wanafungukaga, wanaanza kutapika tu. Yaani kama ulikuwa na kitu kimekubeba unakitapika pale pale. Ina maana basi ana utumishi wa kufungua ndani yake. Na sasa Mungu ametuconnect pamoja ili tuweze kuwafungua wale waliofungwa, ili waweze kula Christmas wakiwa wamefunguka na mambo yao yameanza kwenda vizuri. Watu wengi sasa hivi wanalalamika hela, wanalalamika mambo mengi, lakini niwaambieni hela zipo, ni kufunguliwa tu. Ukifunguliwa utaweza kuziona, utaweza kufunguka macho na utaweza kuona hela sehemu zilipo.
Safi sana. Lakini pia Prophets, tumepata kufahamu pale katika kanisani kwako kuna vijana wengi sana, wengi mno mno mno. Na kama ambavyo tunajua kwa sasa hivi vijana kiukweli tumekuwa tuna changamoto kubwa sana kuhusiana na kutulia kiroho. Lakini natamani pia niweze kufahamu labda inakuwaje kwaje mpaka vijana wanakuwa wanakusikiliza. Ukiwaambia hivi wanafuata, ukiwaambia hivi yani wamekuwa wanyenyekevu. Labda ni nini ambacho unakuwa unawafundisha ili na watu ambao watakuja siku ya kesho waelewe vizuri?
Kwanza nikubali kabisa ni neema.
Yeah.
Alafu Mungu anapokuita, kama mimi aliniita nabii wangu Prophetess Triza, inuka, wainue vijana, wainue kina mama. Sasa ina maana iko kwenye doketi yangu. Sasa mimi sijavaa viatu vya mtu mwingine au gauni la mtu mwingine kwenda kuwatafuta watu wengine waje kanisani kwangu. Wale vijana ambao Mungu alinituma kwao ndio anawaleta. Kingine, Mungu aliponizungumzia ni wabebe vijana, aliniambia kwa nini vijana watulii kwa makanisa na kwa nini vijana hawapo kwenye roho sana.
Yes.
Na kwa hiyo yeye akanipa vitu sword ambayo nitaweza kuibeba na nitaweza kuwashawishi, na akaweka maneno mdomoni mwangu ambayo naweza nikawazungumzia na wao wakaweza kunisikiza.
Ndio.
Kwanza kwa makanisa niwaombe sana, tuache kwa hukumu wa vijana wanavyovaa, tuache kwa hukumu wakimchezea Mungu, manake hizo ni vitu vijana wanapenda kucheza.
Yes.
Vijana, na usipowawacha wacheze kanisani wataenda kwenye madisko na huko ndio watajipata wameanza ulevi, masigara nini. Lakini mkiwacha wachezee Yesu, alafu kama ni kuwarekebisha kwa mavazi, tuwarekebishe kwa kauli nzuri, sio kwa kuwahukumu, because neno linasema tusimhukumu mtu yeyote.
Ndio.
Wewe unaweza kuwa unamhukumu mtu juu alivyovaa, kumbe wewe una mambo mengine ambayo hayapo sawa, unaweza ukahukumiwa nayo.
Ndio.
Kwa hiyo hebu kabla umwangalie mwenzako, jiangalie wewe. Na kwa hiyo mi vijana wengi naona sana sana waendi kwa makanisa juu wao wanataka wavae majins, wanataka wavae t-shirt vyao, na mtu akienda kanisani saa zingine anaambiwa wewe umevaaje kama sijui uko hivi hivi. Lakini nashukuru Mungu makanisa hapa Tanzania yamebadilika sana, na kwa hiyo vijana wana wito sahihi wa kwenda kanisani.
Safi sana. Kuna Watanzania ambao wanatutazama sasa hivi wamevunjika mioyo, wameona kama mwisho wa mwaka sasa inakuwaga mambo mengi yanatokea, kwa inaweza ikatokea iki mtu mwingine kashajiandaa kabisa, anasema mimi ukifika tu mwezi wa 12 hata nisiwepo kabisa duniani. Labda mtu wa namna hiyo unamwambia kitu gani kuhusiana na events ya kesho?
Wewe ambaye umevunjika moyo, kwanza ibada ya kesho ni ya kwako. Njoo, na ibada ni bure kabisa. Nitakufungua na Mungu atakuinua. Kwa nini? Mimi nakuelewa, nimeshapitia hayo maisha. Mimi mwenyewe nilikuwaga naumia, nina matatizo kibao. Nilikuwaga Disemba ikifika hivi ndio najikuna kichwa. Maanake hapa kwanza unafikiria Januari mtoto ataendaje shule. Unafikiria mambo mengi, unaona hayafiki mwisho. Ndugu wanakutegemea, na Christmas ndio tunataka tununue mavazi manini. Lakini wacha nikuambie kitu kimoja. Yesu alikuja ili uweze kuwa na baraka ambazo zimejaa, yani zinyeshe kwa maisha yako. Kwa hiyo wewe kama ni mtoto wa Yesu, haufai kuwa unaumia na haufai kuwa unavunjika moyo. Unafaa kumuita, na ukimuita atakutendea. Unajua kesho nitakuwa nafundisha na nitakuwa nawafungua watu. Na kuna neno ambalo limenijia. Nikamwona mtumishi Lydia kwenye kitabu cha Watume, cha Mtume Acts chapter 16. Yaani yule Lydia alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anampenda Mungu. Lakini kabla hajakutana na Apostle Paul alikuwa hajamjua Yesu. Ndio akamsikia Apostle Paul anavyoongea kuhusu Yesu. Akasema na mimi nataka basi nimpokee Yesu. Kumbuka ukisoma Biblia unaona yeye alikuwa anamjua Mungu, lakini alikuwa hajamjua Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo nimejua watu wengi tunamjua Mungu tu, lakini hatujaweza kumfahamu Yesu. Ukiweza kumfahamu Yesu, matatizo yako yataisha, ila sio garantii hautakuwa na majaribio hapa na pale. Majaribio lazima yatakuja, lakini utakuwa umeshajaa neema ya kubeba yale matatizo na kujua kuyaeka kivipi. Yaani kwa hiyo utakuwa unavunjika moyo, utakuwa ukiona matatizo yanakuja, unajua baraka kumbe ndio ziko njiani.
Amen.
Kwa hiyo njoo kwanza kesho nikufundishe.
Ndio.
Na wewe dada ambaye unataka kuolewa, njoo kwanza nikuweke sawa kabla hujaolewa.
Yeah.
Kuna kitu ambacho huwa nasema, kabla uolewe, hebu kwanza jiweke kama mke wa mtu.
Kabisa.
Hauna mme, lakini jiweke kama mke wa mtu.
Ndio.
Alafu ndio hapo utaweza kumpata mme mzuri. Na Mungu amenijaza neema na baraka ya kuwafungua walio tamani kwenda kwenye ndoa na bado hawajaolewa. Umri wako haujalishi. Nakwambia Joshua aliinuliwa na Mungu kwenye umri mdogo, kwenye umri mkubwa wa ukubwani mwake. Ruth aliolewa kama tayari mume wake alishaaga na akaolewa tena. Esther, njoo, nimekuja na ufunguo wa ndoa, nitakuombea na kweli utaolewa. Mwaka ulioisha December last year, kama wakati kama huu, nilitabiri kutakuwa na ndoa zaidi ya 10 kwenye huu mwaka wa 2018.
Ndio.
Lakini saa hizi tupo kwenye ndoa karibia 20.
Yes.
Watu walikutana na mtu hata umjui, Mungu anakuwa kumbe ndio amekuletea mume wako.